Hii ni barua kwa mbunge wangu wa Igembe Kusini, John Paul Mwirigi. Brother, natumai hu buheri wa afya popote ulipo. Ila ninapoiandika barua hii, moyo wangu umejawa na simanzi, hasira na uchungu mkubwa.
Madam Speaker, I beg to support. Thank you.
Hii ni kwa sababu ndugu yangu umenisaliti. Umeuunga mkono mswada wa fedha ambao utalimbikiza kodi sihaba kwa wananchi kinyume na matakwa yao. Nikukumbushe kidogo tu brother, tarehe 8 mwezi wa Agosti mwaka 2017 tulikuunga mkono na kukupa jukumu la kutuwakilisha katika bunge. Siku hii itasalia ya kumbukumbu kwangu sababu niliachwa na mpenzi wangu wa nyakati hizo, Kendi Kawira, kisa na maana alishuku na mchiti. Ukweli wa mambo ni kuwa nilichelewa foleni ili nikupigie kura. Ulituita kama vijana na tukakuitika, hukuwa na senti wala noti. Tulisukuma mikokoteni usiku na mchana tukikuzungusha kama mfalme. Na sasa umetusaliti. Umenisaliti kama kijana mwenza. Umesaliti wachungaji waliokesha kanisani wakikuombea. Umesaliti wazee wa kijiji waliokupa mawaidha. Umewasaliti wamama wa soko waliokutungia nyimbo za sifa. Umewasaliti wakaazi wa Igembe Kusini. Brother, napoifunga barua hii na kuahidi hatutaketi kitako huku ukitukandamiza. Tulikupigania ukawa mshindi, na sasa tutajipigania na kuwa washindi dhidi ya ukoloni mambo leo. Wako mpendwa, mpiga kura uliyemsaliti.